Ya, Singida ndo timu ambayo inaweza ikatuzuia sisi kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji wake, aina ya benchi lake la ufundi, ukiangalia na kwetu sisi, aina ya wachezaji tulionao, aina ya benchi yetu la ufundi, yani ni mechi zinakuwa ngumu sana Yanga dhidi ya Singida. Na ndio maana nataka kutoa ushahidi kwenye uwanja huu hapa wa KMC Complex. Huu uwanja Yanga ushindi mdogo kabisa ni ushindi wa goli ngapi kama unakumbuka?
Wewe je, unakumbuka?
Black Stars na Yanga Afrika. Kwa hiyo ndo timu ambayo inaweza kutudhibiti sisi Yanga Afrika ni Singida Black Stars, na ndo timu tishio. Kwa hiyo mimi naona mpinzani wetu, ndo maana niliomba ani sisi dabi tucheze Singida na Yanga, ndo iwe dabi ya Tanzania.
Sio Simba na Yanga.
Ah, Simba waoga bana, wanakuja na mbuzi nusu basi. Wewe umewahi kusikia
Kanuni wao wanasema kwamba utaratibu haukufuatwa.
utaratibu gani?
Lakini wao ikipangwa tarehe mpya na utaratibu ukafuata, wako tayari kucheza.
Na sisi tunawaambiaje? Sisi hatuwaogopi, ila tunajeuri. Tukiamua tusicheze tunaamua, lakini tukitaka kucheza tutakubali, ila utaratibu utakuwa ule ule. Hakuna kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Na safari hii na sisi mashabiki tutaingilia. Kwa sababu kwa nini wakafanya mazoezi? Wewe kaa Bunju kambi yako, mimi nikae Avic Town, tukutane siku ya mchezo.
Kanuni
Kwani wenyewe walivyokuwa wenyeji sisi tulifanya mazoezi?
kwamba timu mgeni anaruhusiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi kwa muda husika wa mchezo.
Mchezo wa kwanza au Simba na Yanga. Simba si ndo alikuwa mwenyeji? Yanga si tulikuwa wageni?
Ndio.
Yanga si tulikwenda kufanya mazoezi pale? Hatukwenda kufanya mazoezi Mkapa. Tulifanya mazoezi Kigamboni, Avic Town. Lakini mchezo ulipokuja si tuliwafunga?
Ndio.
Wai wanang'ang'ania wao kufanya mazoezi na wakati sisi hatukwenda, hawajiulizi hicho kitu. Haya mambo tuyaweke sawa bwana Diego. Wewe fundi wa mpira. Ubwela walichungulia wakaona timu yao haitoshi kucheza na timu ya Yanga. Na kwa sababu hizo mimi nawapongeza viongozi wa Simba. Kwa sababu kama timu ile ingeenda uwanjani Steka Ateba, walai tuko naenda Yanga kupata zambi kubwa sana kwenye haya maisha ya mpira.
Kwa namna zingekuwa ngapi?
Amna walikuwa nakula 8, starehe inajieleza. Simba kila wakipekua pekua makablasha yao wazee wanakwambia hapa 8 zipo. Twendeni uwanjani tukahakikishe. Ndio ilikuwa zoezi la mwisho. Afu sio mara ya kwanza Simba wakichunguliaga mechi wanakimbia, na wakikimbiaga wanafanikiwa. Simba mwe kukimbia dhidi ya Kagera wote tunajua. Siku moja kabla ya mchezo imebaki masaa 6. Tunaambia wachezaji wote wa Simba wanaumwa tumbo, wengine mafua, wengine sijui kifua, wengine wanaumwa miguu. Wote wachezaji sasa. Mechi ilivyorudiwa Kiza akafanya yake kalala. Kwa hiyo hata sisi tunasema wamekimbia, lakini mchezo huu ukipangwa Yanga tuna maamuzi. Tunaweza tusicheze vile vile na tusicheze na tusifanye chochote, lakini tunaweza tukacheza kama anavyotamani mimi tucheze na tutawanyoa.
Sawa sawa. Turudi hapa. Ile kombe mnalitaka?
Ili kwani tunataka kulitetea, sio tunalitaka kulichukua. Kombe tunalo, sema tunataka kulitetea, tuwe nalo. Tunatamani kuendelea kuwa nalo.
Yaani mnalitaka tena.
Tunatamani kuendelea kuwa nalo na tunalichukua. Hatuna mpinzani, ni nani atatuzuia sisi? Lamba lamba ndo wanatumikaga kuja sisi kutukamia, lakini